Mwenyezi Mungu ni huruma ya milele. Naomba tukaweze kusali ili tumkaribishe Mwenyezi Mungu katika kipindi chetu leo hii. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wangu, natamani kwako nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiye uliyeagana hayo nasi, nawe mwamini. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Tunakukaribisha e Yesu katika kipindi chetu leo hii. Tembea nasi. E Mwenyezi Mungu, pia tunaombea wasikilizaji wetu mahali popote walipo, kaweze kuwabariki na sote tukaweze kujifunza mengi leo hii kadri ya upendo wako katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Msikilizaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, tunaye mgeni wetu, lakini kwanza atajitambulisha ili tuweze kumfahamu na pia tuweze kujua mengi, ama kwanza kujikumbusha yale ambayo tuliweza kuyasoma wiki iliyopita. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Karibu sana. Tumefurahia kukuona. Wiki yako imekuwa nzuri?
Nashukuru Mungu, imekuwa nzuri kabisa na nafurahi kuwa hapa tena kupata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wasikilizaji wetu kuhusu huruma ya Mungu.
Aha. Karibu sana. Pengine tuanze na jina lako, mahali ambapo umetokea, na pia tuangalie mambo mawili matatu tuliyoyaweza kuangazia wiki iliyopita.
Asante sana Irene, tumekuwa pamoja sasa nafikiri kama wiki tatu.
Kweli.
Jina langu ni Joseph Gitau na mimi natoka parokia inayoitwa Holy Family Catholic Church Mugumo, na kwa muda mrefu nimekuwa kama mkufunzi ama mwalimu wa mambo yanayohusu huruma ya Mungu, na ninashukuru sana kwamba tumepata nafasi ya kufahamisha Wakristo wetu zaidi yaani katika archdiocese yetu na wale wote wanaosikiza popote nchini, hasa kuhusu huu ujumbe ambao ni wa maana sana katika nyakati zetu.
Asante, asante sana msikilizaji.
Asante.
Umeweza kupokea kwamba mgeni wetu yu ndani ya studio, na kama ilivyo ada ni vyema tuweze kumkaribisha. Je, nani anamkaribisha mgeni wetu leo hii? Nambari ni ile ile 23405, 23405. Zungumza nasi, zungumza nami, zungumza ili sote tuweze kujua kwamba tuko pamoja na pia kwamba tuko tayari kwa somo letu la leo. Na tunapomkaribisha naye Joseph atakuwa anatupatia kidogo tu kwa kifupi somo letu la wiki iliyopita ambalo tulikuwa tunaangazia Rozari ya huruma ya Mungu. Kwa hivyo anapoendelea pale, nawe msikilizaji unamkaribisha upande mwingine kwa WhatsApp na pia kwenye arafa.
Wasikilizaji wapenzi, tumekuwa tukiangazia kuhusu zile ngazi za ama nguzo hasa za huruma ya Mungu, na wiki ya kwanza tulijifunza kuhusu ile picha ya huruma ya Mungu ama ya pale Kristo anaonekana miale miwili ikitoka kwenye moyoni mwake, mwekundu na mwingine ambao rangi yake ni hafifu, na tukaelezwa hiyo ndiyo picha Kristo alitupa kutukumbusha kwamba yeye ni Mungu wa huruma, kwa sababu hiyo miale inatokezea pale moyo wake ulipodungwa na mkuki, pakatoka maji na damu, na tukaelezwa kweli kwamba haya maji na damu ilikuwa ni ile damu kidogo ilikuwa imebaki kwa mwili wake, ikiwa ni tone la mwisho ya kulipia dhambi zetu. Na wiki iliyofuata Kristo alikuwa tayari ametupa njia mpya ya kuomba, yaani kuuliza huruma ya Mungu kupitia kwake, na ndipo aliweza kumfundisha Sister Faustina vile angeomba ili hiyo sala iweze kujibiwa na Mungu, akitumia yale maneno ya kwamba Mungu Baba wa milele na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Na tukajifunza rosari vile nasemwa na ile saa hiyo rosari ingetubidi kuisema ili tuweze kupata zile neema ambazo Kristo alituahidia. Ingawa maombi ni ya kila wakati, kila saa, kama kuna nafasi ni vizuri, lakini kuna saa maalum ambayo Kristo alimtajia Sister Faustina, na Sister Faustina ametuandikia vizuri tuweze kuelewa ya nia na sababu ya Kristo kutupatia hiyo saa.
Naam, na kweli kabisa ni sala ambayo wengi wetu tunaipenda na itimiapo saa 9 leo hii. Msikilizaji, kama kawaida tutajiunga pamoja na tukaweze kusali ili naye Mwenyezi Mungu ambaye kila siku tunafaa kumwendea, kwani nakumbuka vizuri Mr. Joseph akituelezea kwamba huruma yake Mwenyezi Mungu ni kama ambayo ni bahari, lakini shida zetu ama makosa yetu ama dhambi zetu ni kama tone, yani a drop. Kwa hivyo tunapomwendea kila siku, yeye anatuhurumia, na kweli huruma yake na yani tunasema his mercies also they are renewed every morning. Kila siku, kila kuchao, kila wakati Mungu wetu hachoki, anatusikiliza na anatuhurumia. Na kuona pale Grace Kibutu kutoka upande wa St. Vincent Pallotti Marigoini ukisema pale, good afternoon Irene, good afternoon to you. You're thanking God for this afternoon, na pia salams kwa wote wana Maria, karibu sana. Margaret kutoka St. Monica uko ndani uweze kuelimishwa zaidi kuhusu huruma ya Mungu. Karibu mwalimu. Huyu ni Margaret kutoka upande wa St. Monica. Thank you, thank you very much. Na kama tulivyosema hapo awali ni kwamba leo hii tunajifunza maneno 7 ambayo Yesu Kristo aliyesema akiwa pale msalabani. Pengine mimi na wewe msikilizaji hatujajipata kwamba tumetundikwa kwenye msalaba. Mimi na wewe hatujajipata tumetundikwa kwenye msalaba, lakini Yesu alitundikwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Akiwa pale kuna maneno aliyasema. Karibu tujifunze kuyahusu hayo maneno. Na tunapo kabla mwalimu aingie, asante sana Sofia Warashi kutoka upande wa St. Peter and Paul Kiambu. Thank you very much Sofia. Anasema karibu sana wa facilitator. Asante sana. Mwalimu, tuko tayari.
Asante sana Irene. Ili tuweze kufuatilia haya mafundisho vizuri, lazima tujikumbushe kwanza kwamba mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalianza tu pale walipomaliza kula chakula cha jioni, the Last Supper, na kuteremka na kwenda kwenye bustani ya Getsemani. Na pale Kristo akiwa ni Mungu na mwanadamu, akiona yaliyo mbele yake, tunaambiwa kwamba alipitia hali ngumu sana, kwamba hata kama kulikuwa ni usiku wa baridi kidogo, mwenyewe mwenyewe alitokwa na jasho la damu na maji, yaani mishipa yake ya mwili yote ilifunguka ikawa anatokwa na damu pamoja na jasho lake. Yaani anaona yaliyo mbele yake, mateso ambayo watu watamfanyia. Anaona vile watu watakamkataa, matusi na yale yote mabaya ambayo angefanyiwa. Tukisoma katika Isaya 53 kuhusu mtumishi wa Mungu, tunaambiwa kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na tukamwona si kitu. Hata hivyo, alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, Kila mmoja wetu anaelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tuliistahili. Tunaambiwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na hivi sisi kama wakosefu ingembidi kila mmoja wetu afe kwa sababu ya dhambi zake. Lakini Mungu kwa hekima yake alimtayarisha mwanawe awe ndiye atakayechukua msalaba, atakayechukua hizo dhambi, atakayetoa ile sadaka kubwa ambayo itaweza kulipia dhambi zetu. Na ndipo tunaona katika Mwanzo sura ya 3:15 kwamba tuliambiwa mzao wa mwanamke utamkanyaga nyoka. Na hiyo ndio kazi Kristo alikuja kufanya, kumkanyaga nyoka kichwa na kumaliza enzi yake. Sasa ndipo nilikuwa naeleza pale Kristo walipoteremka bustanini na akawa anatokwa na jasho la damu akitafakari yaliyo mbele yake, na tunajua kwamba walimshika na wakampeleka mbele ya makuhani, mbele ya viongozi wa Wayahudi, na wakaanza mashtaka mengi, na hata wakimdhulumu, wakimdharau, wakimfanyia mambo makubwa, hata ndevu zake wakawa wengine wanamvuta. Na tunajua hata mbele ya Kayafa kuna huyu mtumishi aliyempiga kofi Kristo, na Kristo akamuuliza, nimesema nini mbaya, mbona unanipiga kofi?
Kweli.
Tukiendelea unaona mateso yalikuwa yanafuatana, na hata alipopelekwa kwa Pilato, Pilato hakuona hatia na akawaambia basi namwachia mpige yani mijeledi halafu muachie, lakini wakawa hawakubali, ikawabidi sasa wanataka aweze kuhukumiwa kifo. Na kuhukumiwa kifo ni kusema kifo cha msalaba, ambao ni kifo ambacho kilikuwa chenye makali mengi sana. Kifo cha msalaba tunaelezwa kwamba kilikuwa kimetengewa watu wa tuseme si Warumi. Uongozi ulikuwa wa Roma, lakini hakuna Mrumi ambaye angeadhibiwa na njia hiyo, kwa sababu kilikuwa ni kifo cha uchungu mwingi sana. Kilitengewa watumwa na watu ambao ni yani wale wako chini ya utawala wa Waroma. Na Kristo akiwa katika nchi ya Palestina ama Israel kama tunavyosema, alikuwa nje ya tuseme hakuwa Mrumi, na ndiyo waliposema wanataka ahukumiwe kifo iliwabidi watu watekeleze hicho kifo kupitia kwa msalaba. Na tunaona kwamba Kristo ndio alibeba msalaba na uzito wake baada ya kuteswa sana kwa ile mijeledi alipigwa, damu nyingi ilikuwa imemtoka, na hata njiani tunajua alianguka mara tatu. Lakini muhimu, kilele cha haya yote ni pale alipopigiwa misumari kwa mikono yake na miguu yake, misumari mikubwa kweli, kwa sababu kuifunga miguu yake na msumari mmoja kupitia kwa hiyo mbao ya msalaba ni msumari ambao ungemuumiza sana mikono vile vile, na hata kuinua huo msalaba na kuiweka kwenye lile shimo la kustiri ilikuwa pia ni kuvusha maumivu mengi sana katika mwili wake. Na sio hiyo tu, hata kabla ya kusulubiwa, kumbuka walizivua nguo zake kwa nguvu, nguo ambazo zilikuwa zimegandamana na mwili wake kwa sababu ya majeraha aliyokuwa amepata wakati yani alipopigwa viboko kwa wingi sana, na hiyo damu ilikuwa imeganda na kushikana na nguo zake, na walitoa kwa nguvu, akawa yani maumivu yameamshwa upya. Hivi akiwa juu ya msalaba, Kristo alikuwa amepitia uchungu mwingi sana, na bado mpaka yani saa alipokufa ikawa kwamba anaendelea kuteseka kwa njia kubwa sana. Na walitarajia, na kama ilikuwa desturi, kwamba wale ambao walikuwa wanasulubiwa ni magaidi, ni wahalifu, na wengi wao walikuwa na uchungu mwingi sana, na hata maneno yaliyotamka wakiwa juu ya msalaba yalikuwa maneno ya uchungu, matusi, yani ya mtu ambaye amekata tamaa, akilaani dunia kwa kumfanyia hayo. Na ndio wale waliokuwa chini ya msalaba, wale waliokuja kumwona akifa, walikuwa wanatarajia kusikia maneno kama hayo kwake. Lakini Kristo mwenyewe Yani aliwashangaza kwa sababu neno lake la kwanza alilolisema likuwa, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui kile wanachokitenda. Yaani alikuwa bado na nguvu baada ya maumivu na mateso makali, bado kusamehe hao watu ambao walikuwa wamemfanyia hivyo, na wale walikuwa wakimchekelea, wale walikuwa wanasema mambo mengi mabaya ama kumwonyesha kwamba yeye ni duni. Tunaona hili neno katika Luka sura ya 23 mstari wa 34, akiwa Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Na kama nilivyoeleza, ilikuwa ni jambo la kushangaza kwamba hata akipitia haya yote bado anatufikiria sisi. Ana upendo wetu na anataka si tuadhibiwe kwa sababu tumefanyia mabaya, lakini tusamehewe. Kwa hivyo tayari analipa, anachukua huo mzigo kwake bila kuteta ama kukataa. Neno la pili, tunajua akiwa msalabani alikuwa hakuwa peke yake, kulikuwa na wawili ambao walisulubiwa pamoja naye, mmoja kushoto, mwingine kulia.
Kweli.
Na tunaambiwa wa kwanza naye alianza kusema maneno ambayo ukifikiria ni mtu ambaye tayari anajaribu kumwonyesha Kristo kwamba yeye hafai, kwa sababu anasema kama wewe ni mwana wa Mungu tuokoe sisi na ujiokoe mwenyewe. Naye mwenzake upande mwingine akamwambia, wewe huogopi hata Mungu? Sisi tumesulubiwa kwa sababu ya makosa yetu, yeye hana hatia. Yaani yeye alitambua kwamba Kristo hakuwa na hatia yoyote, na ndipo akamgeukia Kristo akamwambia, Bwana, utakapofika katika ufalme wako unikumbuke. Na Kristo akamjibu, leo hii utakuwa nami paradisoni. Hiyo ni tunaipata katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 mstari wa 43. Leo hii utakuwa nami paradisoni. Na tunajua akiwa pale juu ya msalaba, chini ya msalaba palikuwa na wale ambao walikuwa wa karibu wake sana, ikiwa ni mamake na yule mfuasi aliyempenda zaidi anaitwa Yohana. Na akiangalia chini akaona mamake pale akiumia vile, akimwona mwanawe akisulubiwa akifa, yani akiumia katika msalaba, na akamwonea huruma pia. Na hivi kwa sababu alikuwa anaaga, akamwachia yule mtumishi, yani mfuasi wake, awe sasa ndiye atakayeshughulikia, yani kumlinda na kukaa naye. Na ndipo tunaona neno lile tunasoma katika Yohana sura ya 19:26 ikisema, mama, huyu ni mwanao.
Mwanao.
Na kwa mfuasi wake kumwambia, nawe huyu ni mamako. Na tukisikiza mafundisho ya kanisa yetu tunaambiwa kwamba sasa Maria hapa alikuwa kama vile dhambi iliingia duniani kupitia kwa mama Eva. Sasa Maria amekuwa mama yetu ambaye anatuingiza katika neema ya Mungu, na tumeachiwa yeye ili sote tuwe tukiwa na hiyo imani na kupitia kwake kupata tuseme usaidizi tunaohitaji tukimwomba Mungu.
Yes.
Tumeachiwa yeye kama mama yetu, na mama kila mara ni mtu wa huruma. Mama ni wa upendo mkubwa. Kwa hivyo mama tukaachiwa kwa njia hiyo, na sio Yohane peke yake, ni kila Mkristo ambaye anaelewa imani yake vizuri.
Naam.
Hilo likiwa ni neno la tatu.
La tatu.
Neno la nne ambalo Kristo tena akiwa juu ya msalaba alilisema ni kwamba ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbuka hata wafuasi wake walikuwa wameondoka, wamemwacha peke yake. Watu wale waliokuwa karibu na yeye wengi walikuwa wale ambao wanamchekelea na yani wanamuona kama yeye tuseme ni mtu ambaye amehukumiwa kwa haki. Na hivyo akawa mpweke kwa njia kubwa sana, kwamba hata Mungu akiwa mbinguni akaona kama pia Mungu amemwacha, na kwa ubinadamu wake alikuwa anaumia kwa njia hizo zote. He felt rejected, isolated. He felt totally Neglected by those he had helped. Na kile ninachotaka kusema ni kwamba maumivu yake hakuwa tu ya mwili, ilikuwa pia kimawazo, kuona kazi yake ya ukombozi anajaribu kufanya haipati ile matokeo angependa, kwamba kila mtu aweze kujua kwamba analipia dhambi zake. Na ndipo hata akamlilia babake akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaipata katika Mathayo 27, sura ya 27 mstari wa 46. Na hapa Kristo ndipo alikuwa karibu na kifo na anaona amefanya yote, lakini bado anasikia huo uchungu kwamba kwa dakika hiyo, na tunasoma pia katika Biblia kwamba yeye alikuwa amegeuka kama akawa ni kama ni yeye ndiye mwenye dhambi badala ya yetu sisi, sasa ndiye mwenye dhambi, na ndipo uhusiano wake na Baba ukawa ni kama umekatika, lakini ni kwa sababu yetu, si kwa sababu ya makosa yake. Yeye bado ni yule ambaye ni mwana wa Mungu ambaye anatoa sadaka iliyo kamili.
Asante msikilizaji, uko ndani ya Radio Maria 107.3 na hewani sasa hivi ni kipindi Kristu Tumaini Letu. Naitwa Irene Wamboi Mungai na ndani ya studio tuko naye Joseph Gitau. Joseph Gitau ni mwana Divine Mercy, na leo hii akiwa ndani ya studio ni ili tuweze kujifunza mengi kuhusu Divine Mercy ama huruma ya Mungu. Nikiangalia naona kwako msikilizaji nazidi kuzungumza nami, asante. Kama ndio tumejiunga nasi, karibu. Na kwa kawaida napenda ukiingia unasema uko present, unasema tu uko ndani ya kipindi. Nafurahia sana. Nambari ya kuzungumza nasi ni 23405, 23405, na pia kwenye WhatsApp. Unakumbuka namba yetu ya WhatsApp? Haya basi, wacha nikusomee kama huna ili we save. 0796 485 132, 0796 485 132. Asante sana John kutoka upande wa Rocho, karibu sana, tunafurahi. Asante sana Winfred Mutiso kutoka upande wa Kiambu, asante sana. Aya, unasema uko karibu ama umekaribia kwa kipindi, wote wengi ukawaita. Asante sana na unafurahia sana mafunzo mazuri kwa mwalimu. Msikilizaji, je, umeyapata yale maneno manne ambayo tushajifunza tayari? Umeshayapata? Sijui kama unaweza, sijui kama lolote lile umelipata. Nataka tena pia ukisikia hata wewe mwenyewe unanukuu mahali ambapo yanatoka. Mwalimu anatufunza na anatuambia mahali ambapo yanatokea kwenye Biblia. Ama namna gani, Miss Ngereri? Ehe, asante sana, na unasema uko hapa ili kuweza kujifunza. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristu. Irene, niko ndani ya kipindi nafuatilia mafunzo. Tulisema unapokuja ndani ya kipindi njoo pia na notebook ili uweze kuandika. Tunasema masomo ambayo utajifunza pia kwa wengine, unaenda ukienda kwa jumuiya hivi, huwa tunasema kama wakisema kama kuna jambo lingine unalo, unasema kuna kitu ambacho nimejifunza wiki hii, na unasema ni kitu gani hicho ambacho umeweza kujifunza, ili nao wengine wakaweze kufaidika. Nikiangalia pale pia naona nani mwenzetu ambaye amesema yu ndani mwa kipindi. Montana Julius, vipi mambo? Patrick Mailu, asante sana. Thank you very much. Wangeshi Mwathi, thank you very much. Caro ama CM, nimekuona pale, karibu sana, tunafurahia. Hata pia Sister Rosemary, thank you very much. Na kumbe kweli Mr. Gitau, ona Sister Rosemary ananiambia pia akiwa class 3, kwake yeye alikuwa class 3 in the 1980s, Anasema kwamba alipia yeye alijifunza hayo maneno akiwa CRE, kutoka kwao mwalimu wao Mr.
Ndio.
Patrick Masila Nguta. Na kwa hivyo anasema pia anafurahia akiwa hapa ili anaweza kujifunza.
Karibu sana, karibu sister.
Asante sana, asante sana. Caroline Munene, asante sana. Unasema may you get well.
May you get well. Ehe. Na pia pale namuona John Mauta kutoka upande wa Huruma akiwa anasema ako ndani mwa kipindi. Thank you very very much. Asante, zidi kuzungumza nasi, tunafurahia. Hivi sasa ni saa 8:30. Tutaenda kwenye breki, tutakaporejea tunaendelea na hayo maneno mengine, maneno matatu. Pengine tu nikukumbushe kwamba la kwanza ambalo tumelisoma leo hii ni Baba, wasamehe kwani hawalijui wanalolitenda. Mwangalie Yesu anapokumbuka wale ambao wamemdhihaki. Yaani roho ya Yesu, moyo wake, upendo wa Yesu ambao pia leo tumejifunza kutokana na masomo ya leo. Ule upendo ni upendo ambao tunasema una overflow. Imagine unakosea mtu, mtu anakuambia, anakuombea. Mwenyezi Mungu wabariki hao ambao pengine mtu amekuibia, unamuombea. Mungu bariki mwizi ambaye ameniibia. Pengine mwingine amempiga ama amemdharau. Mtu anaomba Mungu msaidie, mponye, mhurumie, msamehe ambaye amenifanyia kitu fulani. La pili, leo hii utakuwa nami paradiso. Jameni, yani waizi ama wezi walikuwa wawili. Mmoja hata hajionei huruma yeye mwenyewe, lakini mmoja akajionea huruma na alijua salvation, yani tunasema wokovu u hapo mahali alipokuwa, na akamwomba Yesu kama anaweza wakakuwa naye paradiso. La tatu tukaona kwamba ni Yesu Kristo akimwambia ama akiwaambia mfuasi wake, mama tazama, akiambia mama, mama tazama mwanao. Na yule mfuasi akamwambia pia, tazama mama yako. Sisi tukaachiwa mama, na ndio maana nafurahia sana, kwani hata redio yenyewe ni ya nani? Ni redio ya mama. Karibu sana msikilizaji, kama ndio umejiunga nasi, tunaenda kwenye breki, tutarejea. Usibanduke.
Yesu natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Yesu natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Yesu wangu nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu nikupende siku zote. Yesu wangu nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu nikupende siku zote. Yesu uwe nami katika Ekaristia, niweze kuvishinda vishawishi vya yule mwovu. Yesu natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Yesu natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Yesu wangu nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu nikupende siku zote. Yesu wangu nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu nikupende siku zote.
Yesu, natamani uwe wangu siku zote, nijaliwe nifanye nini? Jameni, kweli tunatamani tuwe karibu naye Yesu Kristo na pia naye awe ndani yetu. Sisi tutakuwa karibu na Yesu, lakini yeye anakuwa ndani yetu. Tunatengeneza nini? Nafasi ili akaweze kuwa nasi, na hatuwezi bila yeye.
Hatuwezi. Karibu sana kwenye awamu ya pili katika kipindi tunapoelezewa mengi kuhusu ibada ya huruma ya Mungu. Leo hii tukiangazia nguzo ya nne. Ni nguzo ya nne mwalimu, na?
Hasa ni nguzo ya tano.
Oh, ya tano, yes.
Ya tano.
Ya tano ambayo ni maneno saba ya Yesu pale msalabani. Na msikilizaji, nilikuwa nitaje ya nne ama maneno ambayo aliyasema akiwa pale msalabani na kulia kwake Mwenyezi Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mwalimu, niseme kitu eh?
Karibu.
Ninapo yasoma yale maneno ya Yesu, huwa najipa nguvu pia mimi kama binadamu, kwamba kuna wakati ambapo unajipata sina nguvu, sina nguvu ya kuendelea, nasikia pengine mambo yamekuwa magumu, na hata mimi namuuliza Mungu, mbona umeniacha?
Ndio.
Ndio, hata kama Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu alimlilia baba yake, je, mimi? Kwa hivyo msikilizaji, mimi sijui kama wewe unajipata ukimuuliza Mungu mbona amekuacha, na hata tunapomlilia tunajua kwamba anasikia. Msikilizaji, timiapo saa 9 tutaweza kusali pamoja, lakini kabla ya hayo tunaendelea ili tuyapate maneno mengine matatu ambayo Yesu Kristu aliyasema akiwa pale msalabani. Kumbuka kutuma nia yako kupitia 23405, na pia kama una swali lolote ama tunasema jambo lolote ungetaka kutuambia tunapoendelea na kipindi, nambari ni 23405 ama pia kwenye WhatsApp. Karibu mwalimu.
Asante sana Irene. Tunaendelea na kutafakari kuhusu hayo maneno saba Kristo aliyoyasema akiwa juu ya msalaba, ikiwa ni njia ya kutukumbusha kwamba hiyo ndiyo saa kuu ya huruma ya Mungu, kwa sababu ndipo wokovu wetu ulikamilika. Ndipo Kristo alilipa ile gharama kubwa ya dhambi za dunia kutoka mwanzo wa wanadamu mpaka mwisho wa dunia, kwamba Kristo alitoa sadaka kamili. Na tukiendelea na hii na haya masomo yetu, neno la tano Kristo alilolisema ni la muhimu sana, kwa sababu alisema ninaona kiu, ninaona kiu.
Ninaona kiu.
Na labda tunaweza kulichukulia kama vile mwanadamu akiwa anaona kiu tu ya maji, kwamba maji yanaweza tuseme kuburudisha, kumaliza hicho kiu.
Kumaliza kile kiu.
Lakini labda tusome miaka kama 600 kabla ya Kristo kuzaliwa, Isaya tuseme miaka kama 1000 kabla ya Kristo kuzaliwa, mwanazaburi aliandika Zaburi, tayari alikuwa ametabiri yale Kristo atapitia, na hata akaweza kutafakari uchungu Kristo atausikia. Na tutasoma katika Zaburi 22 kuanzia mstari wa 14 vile yale Kristo alikuwa anapitia na yanadhihirika akiwa juu ya msalaba. Zaburi nasema, nimekwisha kama maji yaliyomwagika, mifupa yangu yote imeteguka, moyo wangu ni kama nta unayeyuka ndani mwangu, koo langu limekauka kama kigae, ulimi wangu wanata kinywani mwangu, umeniacha kwenye mavumbi ya kifo. Genge la waovu limenizunguka, wananizingira kama kundi la mbwa, wamenitoboa mikono na miguu, nimebaki mifupa mitupu. Adui zangu waniangalia na kunisimanga, wanagawana nguo zangu na kulipigia kura vazi langu. Hayo ni maneno ambayo yalinakaliwa na mwandishi wa Zaburi. Na hayo ndiyo Kristo amepitia.
Kweli.
Mambo makali, mambo ya uchungu mwingi. Yuko pale mpweke kabisa, na wale wamemzingira wote ni adui, ni kama ni adui, wengi wao ni adui, kwa sababu wale waliokuwa wafuasi wake wameogopa na wameenda mbali. Na hivi akawa kweli upweke umetanda pale alipokuwa. Na ndio tunaona sio tu mwili wake, kwa sababu ya vile alikuwa ametokwa na damu nyingi ulikauka, hata Moyoni mwake alikuwa na hiyo kiu, na si kiu tu ya maji, ni kiu ya kuokoa watu wengi zaidi. Angalia mpaka leo ni wangapi wamekubali hayo mafundisho ya Kristo? Ni wangapi wamekubali ile gharama aliyoingia kwa maisha yake ili atuokoe? Bado hicho kiu kiko kwake, kwamba ni wengi sana wanapotea, wanaingia katika wanaenda jehanamu badala ya kwenda mbinguni. Na hivyo kiu cha Yesu ndicho tunajaribu kuburudisha kwa maombi yetu, kushikana naye na kuwaombea wale ambao hawajui. Na ndiyo sababu Kristo alileta hiyo ujumbe wa huruma ya Mungu, hasa akielekeza kwa wakosefu, wenye dhambi, wale ambao hawamwamini Mungu na wale wamekataa kufuata hata amri za Mungu, amri ya kumpenda jirani kama anavyojipenda mwenyewe, ambayo ndiyo ingetukamilisha katika yani kuwa karibu na Baba yetu, kwa sababu yeye anawapenda wote, ni watoto wake.
Naam.
Lakini sisi tumeleta chuki, tumefanya dhihaka, mambo mengi ya kuumizana ambayo haimfurahishi Mungu.
Kweli.
Na Kristo akiwa pale juu ya msalaba ndio akatumia hayo maneno ya kwamba ninaona kiu ya hizo roho zote ambazo zitakuwa hazifaidi katika kazi yake ya ukombozi.
Kweli.
Nalo neno la sita Kristo ambalo tunalipata kwa Yohane 19 mstari wa 30 ni yote yamekamilika. It
Finished.
is finished. Hakukuwa na lolote ambalo lilikuwa limebaki. Alikuwa ametoa mpaka tone karibu la mwisho kutoka kwa mwili wake la damu, na hata ile kidogo iliyobaki tunaambiwa baadaye kidogo ilitoka alipodungwa na mkuki na yule askari akitaka kuthibitisha kwamba Kristo amekufa. Kwa hivyo hakuna kitu kilichobaki ndani yake, damu na maji vilivyobaki katika moyo wake zilitoka. Na ndiyo sababu anaweza kumwambia babake ama kusema yamekamilika. Yaani kazi ya ukombozi ameitimiza, amefanya kile kilichomtoa kule mbinguni akiwa Mungu akajishusha akawa kama sisi, na sio tu kama sisi, akakubali hata kufa kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Na hivyo anatueleza nimekamilisha kazi niliyokuja kuitenda katika hilo neno la sita.
Maneno mazito kweli kweli, maneno ambayo yana uzito. Yote yamekamilika, yaani kile ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga kwa ajili ya maisha yake Yesu Kristo yamekamilika.
Ndiyo Irene, na ndiyo tunaambiwa hata unaposoma Biblia kwamba ni mtume nani, na Kristo alisema nitume mimi, nitatenda mapenzi yako, na ameyatimiza.
Kweli.
Na ndipo sasa kama ametimiza kazi yake, neno la mwisho alilolisema akiwa juu ya msalaba latoka Luka sura ya 23 mstari wa 46. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na hapo akakata roho. Kristo akafa juu ya msalaba. Alikuwa yote amefanya kwa njia ambayo ni ya ajabu kweli, kwamba wakati wote alipokuwa juu ya msalaba hakuwa anajifikiria mwenyewe mpaka kazi yake ikaisha, na mpaka akaisalimisha roho yake kwa Baba yake kule alikotoka, ili sasa atupe nafasi na sisi kukubali kwamba kazi yake ya ukombozi imekamilika, nasi tukiungana naye tutaweza pia kuokolewa. Na maana muhimu sana ya hiyo saa, kwa sababu Kristo alitaka tuijue, imeandikwa na Mtakatifu Faustina ama Sister Faustina, ambaye alituambia ifikapo saa 9 mchana ombea wa wenye dhambi, hata kama ni kwa muda mfupi tu, ingia katika mateso yangu, yaani utafakari mateso yake, vile yale aliyopitia yote, vile alivyoachwa na watu wote, wakati ambapo ulikuwa ni wa uchungu mwingi mno kwake.
Hii saa tumeandikiwa na Mtakatifu Faustina ni kwamba ni saa kuu ya huruma ya Mungu, na Mungu ama kupitia kwa Kristu, tukitafakari uchungu aliopitia katika hiyo saa, lolote tumwombalo Mungu yuko tayari kulitimiza. Tunaona katika sehemu ya 1320, 1320, at 3 o'clock, implore my mercy, especially for sinners. Ndivyo tunasoma kwa Kiingereza na yale yanayofuata. Na siyo hayo tu Kristo alisema, kwa sababu alimtaka kabisa tuelewe maana na umuhimu wa hiyo saa ya saa 9, ile saa alikufa. Alimkumbusha tena Mtakatifu Faustina, tukisoma kwenye sehemu ya 1572, I remind you, nakukumbusha mwanangu, wakati wowote hiyo saa 9 inapofika, jiingize kabisa katika huruma yangu, abudu, ukisifu na ukiomba kwa sababu ya dunia nzima, na hasa kwa sababu ya wakosefu, maskini makosefu. Hii ndiyo saa ambapo huruma ya Mungu imeachiliwa kwa roho zote. Katika huu muda, yani wa saa 9 ambapo Kristo alikufa, ndio unaweza kupata neema zote ambazo unazohitaji na neema ambazo dunia inahitaji, kwa sababu huruma ya Mungu iliweza kushinda haki yake. Yani huruma imekolea zaidi ya haki ya Mungu. Yani ile tunaweza kusema Mungu sasa hatuhukumu, anataka kutuhurumia.
Kweli.
Kurumia. Kwa hivyo ni saa ya maana sana, na ndipo hata hiyo rosari ya huruma ya Mungu tunahimizwa kila mara saa 9 mpaka saa 10, hiyo saa ambapo Kristo alikuwa ameaga dunia, iwe ndio wakati maalum wa kuomba kwa sababu ya nia zote, na hasa wale ambao ni wenye dhambi, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wanafariki saa hiyo, yani na hata roho za wale zile ziko katika Toharani, waweze kurehemiwa, yani kusamehewa yale tuseme the punishment they are going through.
Tohara. Correct.
Yeah.
Asante sana. Ikiwa sasa hivi zimesalia dakika 13 ili zitimie saa 9 kamili, saa ambayo ni ya huruma ya Mungu, wakati ambao ni wa kufanya nini? Immersing ourselves in the mercies of God. Ni wakati ambapo tunafaa kusali ile rosari ya huruma ya Mungu. Sijui kama kuna jambo lolote ungetaka kumwachia Mungu. Hapa tunasoma maneno ama neno la 7 ambalo Yesu Kristo alisema ni Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Je, ni nini hicho unakiweka kwenye mikono ya Mungu leo hii? Izitimiapo saa 9 tukaweze kusali juu yake. Nambari yetu ni 23405. Msikilizaji, je, umeweza kuyasoma yote maneno 7? Pengine naweza kukupatia nafasi moja tu anaweza tupigia simu atueleze moja ambayo imekugusa, yani wewe umesikia kwamba yote ni maneno muhimu sana, lakini sijui ni gani ambalo hata sasa hivi unalifikiria. Unaweza tupigia simu ama utuandikie kwenye ujumbe mfupi. Basi kupiga simu ni 0110 002 009, 01111002 009. Kuandika kwenye ujumbe mfupi ni 23405, ama pia kwenye WhatsApp unatuandikia kupitia 0796485132. Asante sana Esther Wamala, kweli uko ndani na unaendelea kubarikiwa. Asante sana. Thank you very much. Ambaye hapa anaomba haya, tutakuwa tukiangazia nia katika muda mfupi tu ujao. Asante sana Victor Manyange, unatupata ukiwa pale Christ the King Embakasi Parish online. Haya, tuweze kumsikia mwenzetu hapa. Radio Maria, hello.
Radio Maria, hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba volume ya radio ukaiweke chini kidogo.
Nimezima.
Aya, asante sana. Tupe jina lako.
Mimi ni Jacinta.
Aha, Jacinta, watupata ukiwa wapi?
Hapa Dandora na Shika Riverside.
Asante sana. Pengine kunalo neno ambalo limekuguza?
Nashukuru mimi ni silent listener na wasikizanga hapa
Asante.
na nimefurahi sana simu yangu kuingia hapo.
Asante.
Sasa kwa maneno saba ya msalabani,
Naam.
ile nimeniguza zaidi ni hiyo ya Yesu akasema anaona kiu.
Naam. Ehe.
Sasa kwa tafakari yangu
Ehe.
naona Yesu anaona kiu kwa ajili yangu,
Mm.
kama kwamba nimepotelea kwa mambo ya dunia
Mm.
na namrudisha msalabani sababu nimepotelea na anatamani niwe upande wake.
Eh. Asante. Asante sana Jacinta, na kweli tuzidi kumuonea kiu. Asante.
Nimefurahi sana simu yangu kuingia hapo.
Asante. Haya basi, kutoka upande wa Dandora, Jacinta, sijui mwalimu utayasema vipi maoni yake pale na tafakari lake kwamba kila kuchao pengine tunajipata tunamrudisha Yesu kwenye yale mateso, naye anaomba pale, yani amesikia kiu. Sijui mwalimu. Haya, nikiangalia pale namuona mwenzetu. Mimi ni Doreen kutoka upande wa Githurai. Nimeguswa na Baba mikononi mwako naiweka roho yangu. Asante sana. Doreen anasema ameguswa na hilo. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Asante, asante Doreen. A good afternoon, Radio Maria. My name is Victor Odhiambo. Victor, nimeona nia yako, tutaweza pia kuiangazia na kuiombea Mwenyezi Mungu ili njia zikaweze kufunguka. Winfred Mutiso pia tutakuwa tukisoma nia yako muda usio mrefu. Muda usio mrefu, lakini kwa sasa hivi naomba tukaweze kuconclude ama kumalizia. Mwalimu, kuna jambo la mwisho pengine ungelisema ili tuanze kuangazia nia na tuweze pia kujiandaa kusali. Asante sana pia Rosemary Nduku. Oh, asante. Kweli pale ulikuwa mnamkaribisha mwalimu. Thank you very much. Aizo Mwangi, thank you very much. Kumbuka by the way, tumekuwa live pia kwenye Facebook, unaweza rudi pale ukaweze kusikiliza tena masomo ya leo. Asante sana Mr. Gitau.
Asante Irene. Ningetaka kusoma kutoka kwa kitabu cha Sister Faustina sehemu ya 1578 ambapo anaandika kwamba anahimiza nyoyo zote ambao wanataka kuwa wakamilifu waheshimu huruma ya Mungu, kwa sababu hapo ndipo neema nyingi zaidi zinapatikana na ukiomba utapata. Ni Kristo anasema angependa wale ambao wanamfuata kwa njia hiyo wajitambulishe kwa njia ya kipekee kwa kumtumainia huruma yake, na anasema atashughulika na kuwatakatifuza hao ambao wanajitolea kwa njia hiyo, na atawapa kila kitu wanachohitaji ili wapate utakatifu wa hali ya juu.
Mm.
Na anasema kwamba neema huzolewa kwa njia moja tu, yaani kupitia kwa njia moja, ni hiyo neema, ni kumtumainia Kristo. Na vile unavyomtumainia zaidi ndivyo yeye mwenyewe anakukirimia neema zaidi. Na wale ambao wanamtumainia huwapa neema zisizo na kipimo.
Aha.
Ya?
Mm.
Yaani anataka tuwe tunamtumainia hata kama tu wa dhambi, tukiomba tusamehewe, tunajua kwamba Kristo anatusamehe, tusiwe wa kupoteza matumaini. Na katika hiyo hali hata huyo mwizi aliyeahidiwa kwenda paradizoni alimtumainia Kristo dakika hiyo ya mwisho.
Naam. Ehe.
Hata maisha yake yakuwa vile alivyokuwa hapo mbeleni, aliweza kwa hiyo dakika ya mwisho kuahidiwa na kupewa wokovu wa ajabu.
Mhm.
Na sisi sote ni kama yeye, si hakuna aliye mkamilifu kati yetu.
Kweli. Aya. Kweli. Kweli.
Yeah.
Asante Sana Mr. Gitau. Na Maria Wanyoike anasema, oh, how he taught us so well on Sunday at St. Patrick's Catholic Church. Uliko upande wa Thika, naona walifurahia sana na wanasema wanakungojea sana on the 29th. Ukaweze kumalizia somo eh?
Sawa sawa Na tuombe Mungu atujalie tuweze kuonana siku hiyo.
Asante. Kweli kabisa, kweli kabisa. Haya, msikilizaji, jiandae ili tukaweze kuomba sala ya Rozari ya huruma ya Mungu. Je, uko tayari? Naomba tukaweze kuangazia nia zako kwa pamoja. Thank you very much, Sister Rosemary. Unasema umeguswa sana kwa sababu nimeamua kuacha mikononi mwa Bwana watu wote wenye wivu na chuki, kwa vile siwezi kuwapindua mimi. Mungu aendelee kufanya mapenzi yake. Asante kwa